Nilitoa ahadi ya kuchangia bezi. Nilikuwa nimekaa hapo nikasikia msukumo niahidi 50,000. Niliahidi na mtumishi wa Mungu alituombea, lakini tangu siku ile adui alifunga kila kitu kinachoniingizia pesa. Kila kitu. Mpaka wengine nao wadai hawajanilipa mpaka muda huu niliposimama hapa. Nina pesa nyingi ziko nje. Wengine wananiambia nipeleke popote. Kila kitu. Kuna wakati nikawa nasema, nikawa naona hivi mpaka kuja kanisani sababu niliahidi. Nikawa naambia Roho Mtakatifu, mbona nilisikia umeniambia niahidi 50, ni wapi nitaitoa? Hata siku ya leo nilikuwa sina hata nauli ya kufika hapa. Lakini Mungu ni mkubwa sana. Nikiwa nimekaa ili nifike hapa kanisani natumia 6,000. Kila ninapokuja lazima niwe na 6,000. Nikawa mpaka jana nina 1,000, 5,000 nzima sina. Lakini adui yuko kazini, akasema ngoja nimjaribu mtumishi wa Mungu. Mama yangu ana rafiki yake akaniambia naomba unipelekee hii 80,000 ukaitume. Kuna mtu alikuwa anamdai. Lakini wakati ananipa ile 80,000 akawa amenipa 100,000. Sijui kama alikuwa ananitega au ni adui. Nilipohesabu nikamwambia hii pesa ni nyingi, akaniambia ni 80,000. Nikamwambia hapana, ipo 100,000. Sema hebu ihesabu. Nikaihesabu mbele yake akaona ni 100,000. Akaniambia kweli umeokoka. Maana una hali ngumu alafu 20,000 nzima imezidi unanirudishia. Nikamwambia mimi nimeokoka na ninamaanisha. Lakini nina shida hata ya buku nikiona hapo naitamani, lakini sikutamani ile 20,000 kwa sababu haikuwa ya kwangu. Nikarudi nyumbani nikiwa bado namwambia Mungu najua bado utafanya. Mpaka jioni sijui kama nitakuja kanisani Jumapili. Mama ananiambia andaa kabisa nguo yako kesho si ibadani. Nikamwitikia sawa, lakini moyoni nasema kesho sitaenda kwa sababu sina nauli. Nikiwa nimekaa nje nikaona kama karatasi nina 1,000 tu na pesa ya sadaka ambayo nimeipata pasipo kujulikana. Nikasema kama karatasi, lakini mbona karatasi inafanana na 5,000? Nikasema ukiwa na dhiki kila karatasi unaloona mbele yako unalitungia, yaani unalichora picha kama hela. Nikasema labda ni mawazo yangu. Kila nikiangalia tena nasema mbona kama ni 5,000? Moyo unaniambia nenda kaichukue ni ya kwako. Kweli nilipoenda kuishika ni shilingi 5,000 mpya Mungu amekuletea. Kuja ibadani leo. Leo nimefika hapa sio kwa nauli yangu. Na wala sijui ile 5,000 imetoka kwa nani. Kama kuna mtu alidondosha sijui, lakini najua ni Mungu aliruhusu hiyo ili mimi nifike. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana sana. Shuhuda zipo nyingi siwezi kumaliza, lakini pia sadaka nimeipata leo, nimeikabidhi, nimeileta. Maana ilikuwa ina vita hadi nikasema sijui kuna kitu gani mbele mpaka adui anazuia kiasi hiki nisiweze kufikisha 40,000, sababu sio kitu ambacho kwangu kinanishinda au 50,000 hakinishindi. Lakini ni adui alizuia kila kitu changu. Kila kitu alizuia. Lakini naamini ameshindwa, maana hata usiku mpaka nalala nikiwa na hii pesa nikaota ndoto mtu ananiambia kwamba una bahati ambayo imezidi jina lako.
Makofi mengi jamani kwa Bwana. Sasa hiyo umeipataje?
Hii pesa jinsi nilivyoipata, nilikuwa nimekaa tu nyumbani na mama. Kuna kipindi nilitoa shuhuda pale wiki iliyopita. Nilikuwa na apply kwa sababu hizi shida shida, kuna hii mikopo ya kwenye simu. Nika apply siku nikaona wanaandika unakopeshwa 300,000 unarudisha miezi mitatu au minne. Kwa apply kumbe si kweli. Unakopesha kwanza 5,000 sijui 10,000, sasa 5,000 10,000 itanifanyia nini? Sikukopa, ni muda mrefu umepita huko nyuma. Lakini nikiwa nimekaa simu yangu ikaita. Wiki iliyopita baba alitamka kwamba kuna watu pesa zitawatafuta. Kuna watu wameshikilia hela watawatafuta, sio wewe watafute. Ile imani niliibeba, lakini sikujua itanitafuta vipi. Nikapokea simu ngeni, akaniambia unaongea na afisa wa pesa za mtandaoni. Tunaona kipindi cha nyuma uliapply hela lakini haukuchukua. Nikamwambia ni kweli niliapply lakini ilikuwa ni ndogo kwa hiyo niliachana nayo. Akaniambia uliapply shilingi ngapi? Nikamwambia niliona ni 5,000 na mimi 5,000 sina shida nayo wala 10,000.
Pesa 75,000 sasa hivi. Sikuamini sababu nilijua ni uwezo wa mitandaoni. Nikamwambia kivipi, naweka akiba au siweki? Akaniambia akiba hutaweka, hiyo pesa itaingia kwako kesh muda huu, na utarudisha vile ambavyo wewe mwenyewe unataka, lakini utarudisha 100,000. Nikamshukuru Mungu, nikamwambia huu ni muujiza.
Kwa muda gani?
Nikamwambia kwa mwezi mmoja. Ila akaniambia hata ukichelewesha haina shida.
Haina shida.
Kwa muda wa mwezi mmoja 75,000. Alafu mimi nirudishe 100,000 kwa mwezi mmoja.
Kwa mwezi mmoja.
Kwa mwezi mmoja. Ina maana hapo kama 25,000 ndio wanaweka riba yao.
25 kwa mwezi. Kwa hiyo
Nikamwambia kwa sababu sina chochote, labda ni Mungu amefungua mlango wa huku. Nikasema haina shida, kama ni kweli na itume ile pesa, kweli ikawa imetumwa kwenye simu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona jinsi ambavyo watu wanatamani kumtolea Mungu, Wanatamani kumtolea Mungu, lakini adui anazuia sana. Maanake huyu ndani yake ni mtoaji. Sema tena amen. Sema tena amina. Maanake huyu ni mtoaji mkubwa sana. Na Mungu atafungua malango, na hilo deni utalilipa kwa wepesi sana. Kwa wepesi mno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hiyo hiyo umeona utoe elfu ngapi?
Ningeahidi 50,000,
Leo umeleta shilingi ngapi?
40,000.
40,000. Bado shilingi ngapi? Bado 10,000. Alafu ni pesa ya mkopo hiyo unajua, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakuahidi 20,000 Jumatano uanze kupunguza deni. Yaani deni la mkopo ilianza kulipunguza. Hebu angalia. Hili deni atalipa kwa wepesi sana kwa sababu amemchokoza Mungu. Amemchokoza Mungu. Hili deni atalipa kwa wepesi sana. Amemchokoza Mungu na Mungu achokozwi. Mwingine huyo hapa. Naona mambo haya. 10,000 nyingine hapa ya deni. Kwa hiyo inakuwa 30. Unasemaje mtumishi?
Na mimi kwa sababu ana kesi mahakamani, naiungamanisha na ile shuhuda aliyosema mtu ameligonga mwenyewe, nitachangia shilingi 20,000.
Hili deni nyingine 10 hapa. Mwanangu mwingine huyu hapa 5. Ungempigia Yesu makofi jamani. Mwingine 10,000 hapa. Hili deni amemchokoza Mungu. Mwingine hii hapa. Unaona mambo amemchokoza Mungu, unajua. Unaweza usikamate kitu hapo. Lakini hapa anashuhudia kwa mzigo sana sana sana. Hebu imagine umekopa 75,000. Alafu anasema napeleka sadaka kanisani nadaiwa, analeta 40 kwanza. Alafu ni mkopo wa riba. Mungu anakulipia deni hilo. Jamani, Mungu anakulipia deni hilo. Ni Mungu analipa deni hilo. Na huwezi kuamini Mungu alikuwa anakujaribu. Kwa sababu unaweza kuahidi nyumbani mwa Bwana usiwe na mpango wa kutoa. Anaongea kwa mzigo sana. Hilo deni hautapata mzigo sana kwa sababu yeye mwenyewe analipa, maana umemjaribu. Umemchokoza. Sema tena amen. Pigia tena Yesu makofi wewe. Tena amen. Kwa Yesu pigia Yesu makofi. Mtumishi, nenda kalipe. Ile namba iliyokupa mwambie aisee, nimeanza kulipa, nimelipa hiyo, mwambie kabisa. Sema tena amen. Amemchokoza Mungu. Wewe unayemchokoza Mungu, Mungu akulipe double.
Kwa jina la Yesu. Mimi nasema akulipe na bonako. Sema tena amina. Wangapi wakati akishuhudia ulikuwa unasikia kulia? Nyosha mkono juu au umelia kabisa? Sema tena neno la amani ya Bwana. Tuambie nikapilika.